Chanzo cha picha ni mwanga, lakini pia video ni muunganiko wa picha nyingi ambazo zinakuwa katika faili moja ama zinakuwa faili moja, na unapozitazama picha hizi basi zinakuwa katika hali ya mjongeo, na ndipo tunaweza kuita hii ni video. Lakini pia ili kuweza kupata picha nzuri ama video nzuri, tunatakiwa kuzingatia kiasi cha mwanga ambacho kitaingia kwenye kamera kwa kuzingatia settings za ISO, shutter speed pamoja na aperture pia. Haya yote tuliweza kuyaona katika vipindi vilivyopita na kuweza kuchambua kiundani zaidi madhara yake na namna pia kuzingatia ili kuweza kupata picha nzuri, setting hizi kuzingatia ili kuweza kupata picha nzuri, na kualika tena kwa mara nyingine tena tuongeze maujuzi na mautundu ili kuweza kujua namna gani tunaweza kupata filamu nzuri ama video nzuri pia. Karibu sana. Nilikuandalia mautundu haya au maujuzi haya kwa ajili ya kukukumbusha, kukufahamisha, kukujuza pia ama kukuelimisha. Naitwa Director Chuma kutoka Bongo Brothers. Leo tunaendelea na somo kama nilivyokuahidi katika somo lililopita kwamba tutazungumzia camera movement, camera angle, camera shots pia. Labda nikudokezee kwanza. Hapa nazungumzia issue ya framing. Nikisema framing ni jinsi unavyoweza kukava eneo fulani ama kuchukua eneo fulani ama kitu fulani katika kioo chako. Ina maana kama una shoot video ama unapiga picha, pale unapochungulia kwenye viewfinder au kwenye LCD yako ya kamera, kwenye kioo cha kamera, lile eneo ambalo unaweza kulichukua au kitu jinsi utakavyotaka kukichukua, ile tunaita framing. Ile framing sasa imegawanyika katika makundi mbalimbali, ambapo tukizungumzia shot pia tunagusa swala zima la aina mbalimbali ambazo kuna aina nyingi sana za shots, nyingi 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 mno, lakini nitakudokezea shot ambazo zitakusaidia wewe vizuri kabisa katika swala zima la filming. Pale unapofanya filamu unaweza ukazingatia hizi shot pia kwa ajili ya kupata kitu kizuri kabisa. Shot ya kwanza kabisa inaitwa aerial photography au aerial shot. Aerial shot ni shot ambayo inachukua eneo kubwa sana kutoka juu. Yaani ni shot ambayo aidha itakuwa imepigwa kwa drone ama kwa kutumia helicopter. Ni shot ambayo kamera inakuwa imeelekea chini direct. Hii shoti inaitwa aerial photography. Ni shoti ambayo inakaa mbali sana, inachukua eneo kubwa sana kwa wakati mmoja. Hiyo ni aerial photography. Lakini pia kuna shoti nyingine inaitwa establishing shot. Hii ni shoti ambayo inatuelezea au inatufungulia scene yetu, kutuelezea kwamba ili ni eneo gani, ili eneo hili lina mazingira gani. Ni shoti ambayo inaweza ikapigwa katika sehemu ambayo inaweza ikachukua eneo kubwa. Pia shoti hii mara nyingi inachukuliwa juu. Shoti hii inaweza ikawa mtu amekaa juu ya ghorofa au juu ya mnara whatever, lakini ni sehemu ambayo itakuwa iko juu, kwa maana sehemu ya juu inachukua eneo kubwa mno. Lakini ukiwa uko chini, ukisema uchukue eneo kubwa, inaweza ikakubana kutokana labda na obstacles mbalimbali, kama kuna nyumba, kuna nini, kuna watu wanapita, huwezi kuchukua eneo kubwa kwa urahisi. Kwa hiyo mfano unataka kuchukua establishing shot pale Posta ama Kariakoo mfano, basi itakulazimu pia ukae juu ya ghorofa, kwa sababu ukikaa chini ukipiga hiyo shoti utakutana na magari yanapita, watu wanapita, huwezi kuchukua eneo kubwa sana. Kwa hiyo ukikaa juu ya ghorofa ambayo liko juu sana, una uwezo wa kupata hiyo shoti ya establishing shot kwa uzuri kabisa. Na hiyo shoti ukiweza kuichukua ambayo inakuwa ni inachukua eneo kubwa, inatuonesha mazingira na vitu vilivyopo katika eneo hilo kwa upana zaidi. Hiyo tunaita establishing shot, ambayo tutakapoona sasa shot hiyo ama tutakapoona picha hiyo, Baada ya hapo shot itakayofuata labda itatuonesha watu wako ndani wanazungumza, basi ni shot ambayo itakuwa imeleta maana kwamba hawa watu wapo katika eneo hilo. Kwa mfano tukiiona labda Kariakoo kwa mapana, halafu tukaona watu wamekaa ndani wanazungumza, basi ni dhahiri kwamba inatuonesha kwamba watu hawa wapo eneo la Kariakoo. Hiyo ndo establishing shot ambayo ina establish ama inatufafanulia, inatuelezea hapa ni wapi. Lakini pia tuna bird's eye view. Hii ni shot ambayo inaonesha eneo fulani, inaweza likawa kubwa dogo, lakini ni shot ambayo inaangalia kama vile ndege anavyoangalia. Ni shot ambayo inaweza ikawa inafanana kidogo. Of course ni kudokezea tu kwamba hizi shot wakati mwingine unaweza usizifafanue vizuri kutokana zinafanana fanana pia, lakini najaribu kukuelezea hizi kwa sababu kuna utofauti kidogo, na utofauti naokupa ndipo utakapoweza kujua shot hizi. Lakini bird's eye view ni shot ambayo ni kama vile ndege anavyotazama, naweza nikasema hivyo. Ndege ikikaa juu ya mti vile kila anachokiona au kila anachokiangalia, basi hiyo ndio aina ya shoti ambayo hapa ninaizungumzia. Ni shoti ambayo pia inapigwa kwa juu, lakini pia ni shoti ambayo inaweza ikapigwa hata kwa ndani. Sawa sawa, tukipiga kwa ndani hatuwezi tukasema establishing shot actually. Ni tutaita bird's eye view. Ni shoti ambayo unaweza ukaipiga aidha labda umekaa juu ya mlango, kamera iko juu ya mlango inapiga labda kama ni sitting room au sebule, basi tunaipata yote kwa ujumla. Ina maana tutavyopiga ile shot hivi tutaita bird's eye view. Hiyo ndio shot ambayo huo ndio tofauti na ile establishing shot. Establishing shot mara nyingi inapigwa nje kuonesha ni wapi, hapa ni Tabata, hapa ni Kariakoo, hapa ni Posta, hapa ni Kimara, whatever. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kidogo, lakini ni kama vile zinataka kufanana. Kwa hiyo hiyo pia ni shoti ambayo itakupa uwanja mpana kuelezea sini yako. Hii sini inafanyika pia wapi. Nafikiri unaona mfanano, lakini pia kuna utofauti fulani upo hapo. Ukiweza kuelewa utofauti, basi ndivyo utakavyozielewa hizi shot. Shot nyingine inaitwa overhead shot. Hii overhead ni shot ambayo inapigwa pia juu, sawa sawa, lakini shot hii inapigwa juu, mfano inaonyesha labda eneo fulani, labda let's say benki, mfano benki watu wanaingia na kutoka, yani inapigwa juu kama ile aerial photography, kamera ikiwa inaelekea chini, maana yake inapata utosi, inarekodi tosi za watu kwa wingi, naweza nikasema tosi I think, lakini ni shot ambayo inachukua katika mtindo wa kupiga juu kuelekea chini. Hii inaweza ikapigwa ndani pia ama nje, vyovyote, lakini ni shoti ambayo inarekodi utosi wa mtu. Lakini hii inachukua eneo dogo, sio eneo kubwa kama vile aerial photography ama aerial shot. Hii inachukua pia eneo dogo ambayo tunaweza kuona utosi wa mtu. Kwa hiyo ni shoti ambayo inaelekea chini, tunaona mabega, tunaona utosi pia. Shoti nyingine ni extreme wide shot. Extreme wide shot ni shoti ambayo inaonyesha eneo kubwa sana. Ni shoti ambayo inapigwa sasa, hii haipigwi sasa kwa juu. Tukienda juu hivi tunamaanisha tena shoti nyingine, lakini hii ni shoti ambayo inapigwa katika hali fulani ya wide pia. Shoti ambayo hata kama ikipigwa juu kuelekea chini, tunaweza pia tukaita jina hili, lakini pia tutakuwa hatujaitendea haki kuita jina hilo kwa sababu itakuwa imepigwa kwa juu, tunaweza tukaita establishing shot. Lakini tunavyorudi chini sasa, tukaiweka kamera katika level ya chini na tukachukua eneo kubwa sana, hii tunamaanisha extreme wide shot. Ina maana inachukua mazingira mengi, kama ni nyumba basi zinaonekana nyumba nyingi. Lakini pia kama ni watu basi unachukua watu wengi zaidi. Yani ni extreme wide shot. Nikisema wide inamaanisha upana zaidi. Kwa hiyo ni shot ambayo inaruhusu watu wengi kuonekana. Ni shot ambayo inaruhusu vitu vingi kuonekana. Kwa hiyo hiyo ni extreme wide shot. Shot nyingine ni extreme long shot. Extreme long shot Nikisema long namaanisha kama vile mbali. Ina maana kwamba hii ni shot ambayo aidha inaweza ikawa inamzungumzia mtu mmoja au inamuonesha mtu mmoja, lakini mtu huyu tukamuona kwa mbali sana. Tunapomuona mtu huyu katika umbali fulani ama umbali sana, basi tunamaanisha extreme long shot. Mfano labda mtu anatembea lakini tunamuona yule kwenye kioo chetu, basi hiyo ni extreme long shot. Long shot ama wide shot, hii ni shot ambayo inachukua eneo kubwa pamoja na kile kitu unachokipiga picha, ama kama ni mtu basi ataonekana na mazingira mengine pia yataonekana. Lakini shoti iliyopita nimekuambia extreme long shot, maana yake ninaposema extreme ni zaidi, ni zaidi kabisa, ina maana kwamba ni mbali zaidi, lakini hii tunasogea karibu kidogo. Ina maana tunaposogea karibu tunampata huyu mtu akionekana pamoja na mazingira mengine ambayo yanatakiwa kuonekana katika picha yako au katika video yako. Kwa hiyo hiyo ndio long shot ama wide shot. Ni shot ambayo inachukua eneo kubwa pamoja na object yako ama kile kitu ambacho unataka kukipiga picha. Shot nyingine ni full shot. Full shot ni shot ambayo ina cover entire body au entire object. Yani namaanisha kama ni mtu basi inamchukua katika kioo chako cha kamera hapo wakati unarekodi, unahakikisha kwamba huyu mtu umeweza kumcover, yani kuanza kumchukua kuanzia juu mpaka chini, yani kwenye kioo juu mpaka chini ameweza kucover. Nikisema kucover namaanisha ameweza kukaribia hizi pande zote juu mpaka chini vilivyo. Sio lazima kuchukua mazingira yake yote, bali kumchukua yeye tu. Kama mazingira mengine yatatokea kwa pembeni ni sawa, lakini kikubwa ni kuzingatia kuanzia chini. Kama ni mtu basi kuanzia miguu yake yote ionekane vizuri na mpaka kichwa, nywele zake zote zionekane vizuri bila kuongeza nafasi nyingine juu na nafasi nyingine chini. Ni kuhakikisha yeye urefu wake kama amekaa kuanzia chini mpaka juu, au kama amesimama kuanzia chini mpaka juu. Hiyo ndio inaitwa full shot. Nyingine ni medium wide shot. Medium wide shot ni shot ambayo inamchukua mtu. Nikitoa mfano wa mtu nafikiri utakuwa unanielewa vizuri na kwa urahisi zaidi. Twende kwa mfano wa mtu ili tuelewane vizuri. Inamchukua mtu kuanzia kwenye magoti mpaka juu, au kuanzia juu mpaka kwenye magoti. Yaani huyu mtu anatakiwa aonekane sura yote, nywele zionekane zote na mpaka kwenye magoti. Hiyo inaitwa medium wide shot. Ni shot ambayo inataka kuwa wide lakini ni medium, maana yake tumeipunguza tena. Hiyo inaitwa medium wide shot. Shot nyingine inaitwa cowboy. Cowboy ni shot ambayo ina cover kutoka juu kwenye nywele mpaka kwenye, naweza nikasema hips, kwenye mapaja. Ni shot ambayo inapigwa sana huko magharibi, nchi za magharibi, Marekani huko, hususan Texas huko wanapenda sana kuitumia kwa sababu inawahitaji pia kufanya hivyo. Wakati mwingine wanahitaji kupiga medium shot, lakini watahitaji pia kufanya shot hii kwa sababu watu wa kule waendesha farasi ambao ndo wanaitwa cowboy, mara nyingi huwaga wanaweka silaha zao kwenye mapaja. Kuna holders za silaha zinakuwa ziko kwenye mapaja, ama tunaitaga mguu wa kuku unakuwa upo kwenye mapaja. Kwa hiyo wakati mwingine anahitajika kuonekana labda kasimama, anatoa silaha yake, anaanza labda kushambulia au kufanya chochote. Kwa hiyo kitendo hiki wakati mwingine kinahitaji kumuonesha yeye sura yake, pia inahitaji kukuonesha vile anavyo eneo ambalo anatoa silaha kwa wakati mmoja. Hivyo basi wanahitajika kupigwa shoti hiyo ya cowboy. Ni shoti ambayo mara nyingi inapigwa kwa, lakini pia inapobidi pia na wewe kwenye simu yako unaweza ukaitumia na tutaita cowboy shot. Shoti nyingine inaitwa medium shot. Medium shot tunazidi kupanda juu tena kutoka chini. Hii ni shoti ambayo ina cover kuanzia juu mpaka kiunoni.
Hii inaitwa medium shot. Ni shot ambayo ina cover kutoka juu kwenye nywele zionekane, sura ionekane, kifua, tumbo mpaka kwenye kiuno. Hii inaitwa medium. Shot nyingine inaitwa medium close up shot. Medium close up shot ni shot ambayo ina cover kutoka juu mpaka kifuani. Kifua kinaonekana, kichwa chote kinaonekana. Close up shot. Close up shot ni shot ambayo ina cover kutoka juu mpaka, kwa mfano nikizungumzia mtu ni kichwa kizima, uso mzima unakuwa umejaa kwenye skrini juu na chini. Hiyo ni close up shot. Lakini pia hata shot ambayo itaonesha kitu fulani, mfano imeonesha labda hii peni nimeshika hivi ikaonekana yote kwenye skrini kuanzia juu mpaka chini, pia inaitwa close up shot. Wakati mwingine tunaita shot ambayo ina frame prop au props. Yani kama ninapiga picha kikombe ama napiga picha sahani chochote, lakini kikiwa kipo kimekava chote, kimeonekana kuanzia juu mpaka chini vizuri, tunaita ni close up shot pia. Lakini kwa mtu close up shot ni ile shot ambayo tutaiona sura yake yote. Lakini shot nyingine inaitwa extreme close up. Extreme close up ni shot ambayo nikirudi kwa mtu ni shot ambayo inamcover mtu sura nzima, mfano inakava macho mpaka mdomo, yani tunazidi kuibana vizuri sura, extreme close up. Lakini pia hii inaweza ikatumika pia kwenye props. Mfano scene yako inaelezea huyu mtu ameshika labda peni, unataka uipate hii peni ionekane vizuri zaidi, basi unaisogeza kwa ukaribu ambayo si lazima ionekane yote, hata ikionekana kidogo hiyo tunaita extreme close up shot. Shot nyingine inaitwa over the shoulder. Over the shoulder shot ni shot ambayo kamera inakaa nyuma ya karakta mmoja wapo. Ina maana kama mfano wasanii wawili unawashuti wanaongea, kamera ikikaa nyuma ya mtu, mgongoni kwa mtu, lakini ikakaa upande ikachukua sehemu fulani ya bega na ikamuonesha mtu mwingine, ile inaitwa over the shoulder shot. Shot nyingine inaitwa POV, kwa kirefu chake inaitwa point of view. Nikisema point of view inamaanisha kwamba kwenye scene yako yule mtazamaji, I mean yule karakta anachokiona, yani yule msanii, labda kama kuna wasanii ndo wanaigiza kwenye hiyo video unayoiona, yule mtu anachokiona, point of view. Mfano scene yangu inaonyesha kwamba labda naandika, sawa, wakati naandika kitu alafu kamera ikaja ikakaa katika pale nilipoweka sura yangu, alafu nikawa naendelea kuandika ukarekodi vile ninavyoandika, basi hiyo shot inaitwa point of view. Mfano natembea labda naangalia kitu fulani na kifuata, wewe sasa kamera yako ukawa umeiseti ile sehemu ambayo huyu karakta ambayo tulimuona anatembea anaifuata ile sehemu, kile ukikishuti maana yake ni point of view. Point of view, kamera inakaa katika position ya karakta ama msanii pale alipokuwa, alafu kile anachokiangalia ndo kamera pia ikakaa kukirekodi kile kitu, kile anachokiona yule karakta, hiyo ndio inaitwa point of view. Lakini pia kuna shot nyingine inaitwa two shot pia. Two shot ni shot ambayo inaonyesha watu wawili wanaonekana. Two shot ni shot ambayo inaonyesha watu wawili, lakini wanaweza kuwa kwenye medium shot pia. Wanaweza kuwa kwenye wide shot ambayo wide two shot inaitwa two shot close up, two shot, two shot. Lakini pia kuna three shot, kuna four shot. Ni shot ambazo nikisema two shot namaanisha watu wawili wapo kwenye frame moja. Nikisema three shot ni shot ambayo inaonekana watu watatu wapo kwenye hiyo frame moja. Kwa hiyo wanaweza wakawa kwenye close up, kwenye wide ama kwenye medium shot. Hiyo basi tutaita two shot medium, two shot wide, kulingana na jinsi utakavyokuwa una frame. Tukumbuke tumeelekea zaidi katika swala zima la filming ama filamu, utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo nakudokezea shoti tu ambazo katika filamu ni muhimu sana. Kuna shoti nyingi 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 mno, lakini hizi nakudokezea katika filamu zinaweza zikakusaidia sana. Ninavyoendelea kudokezea, kuna shoti nyingine pia Inaitwa master shot. Master shot ni shot ambayo inaweza ikawa moja ambayo ikawa ni wide, inaweza ikawa ni close up, inaweza ikawa inabadilika, lakini ni shot ambayo inaonesha the whole story. Maanake kama mfano sini inaonesha watu wawili wamekaa wanazungumza, lakini pia huyu mtu atachukua glasi ya maji atakunywa, lakini pia vile vile kuna mwingine ataingia, ataendelea kujoin kwenye story yao. Sasa kuna shot ambayo inaweza ikawa inachukua wale watu wawili, ikapani kuchukua glasi, ikachukua yule mtu anayeingia, lakini sio kwenye close up. Mara nyingi ni shot ambayo inachukua story, inafuata story, ile ni master shot. Kwa hiyo unaweza ukarekodi shot hii ukarudia kufanya close up ya mtu mmoja mmoja, unaweza ukarudia kufanya two shot na kuendelea, lakini ile master shot ni shot ambayo inafata hadithi au inafata lengo la ile scene. Hiyo ni master shot. Pia ni shot ambayo unaweza ukairekodi kwenye filamu yako ikakupa pia matokeo mazuri katika kuchanganya picha baadaye. Lakini pia tuna shot ambayo inaitwa reaction shot. Katika filamu ni shot muhimu sana kuitumia. Reaction shot ni shot ambayo tunataka kuona mapokeo ya mtu ama kitu baada ya tukio fulani au baada ya neno fulani. Mfano mtu kamfumania mtu, mfano tunamwona ghafla huyu hapa yuko na mtu ambaye hakutegemea. Kwa hiyo kuna ile shot ambayo inaweza ikawa ni wide na waonesha wote, lakini tutahitaji reaction shot ni ile shot ambayo itaonesha reaction yake. Mfano ameshtuka, sura yake inabadilika, basi tutahitaji shot ambayo itakuja either ni close up, either ni mid, lakini itaonesha reaction yake. Reaction yake iko wapi huyu mtu? Ipo kwenye macho, ipo kwenye sura, ipo kwenye mshangao. Basi kama ni sura, basi tutahitaji sura peke yake. Hii ni reaction shot. Lakini pia huyu mtu atashangaa, atajikumbatia labda, basi tutahitaji kupiga medium tuweze kuona reaction yake, maana reaction yake imeenda mpaka kwenye mikono pia. Hiyo ni reaction shot. So reaction shot ni shot ambayo inaonyesha mapokeo ya mtu baada ya kusikia kitu fulani au kuona kitu fulani katika film. Oh, labda pia ni kufafanulia shoti zote kiujumla. Hizi shoti zote ni shoti ambazo za kuzingatia sana katika filamu, sio tu kupiga ili mradi umepiga, kwamba unaweza ukaweka scene, ukaanza kushoot scene yako alafu ukaanza kurekodi close up, medium, ukapiga scene shot zote. No, utakuwa unajisumbua pia, ama unaweza usipate kitu kizuri kwa sababu haujazingatia scene yako inataka nini. Angalia scene yako inataka nini. Wakati mwingine kuna scene inataka wide shot tu, na ukapiga wide shot ukawa umeokoa muda, ukawa umeokoa kujaza kadi au memory card, naweza nikasema hivyo. Unaweza ukaokoa pia uchovu, kuchoshana na vitu kama hivyo. Lazima ujue kwamba scene yangu inahitaji shoti gani, yani mtazamaji anatakiwa aone nini na nini. Kwa hiyo piga zile shoti ambazo zinatakiwa kwenye story. Tukienda field katika vipindi vijavyo, tutaweza kuona shoti ambazo tunatakiwa kupiga kulingana na scene, lakini kwa sasa hivi nimekutaka uzifahamu kwanza hizo shoti ili ziweze kukusaidia katika vipindi vijavyo huko baadaye. Sio kila shoti inatakiwa kupigwa kwenye sini husika. Kuna shoti nyingine zinatakiwa kuachwa tu kwa sababu hazina kazi kulingana na hiyo sini. Huna haja kupiga reaction shot kama hakuna reaction yoyote. Huna haja kupiga close up shot kama hakuna story pia kwenye close up. Story yako inataka nini, scene yako inataka nini? Hivyo ni vitu vya kuzingatia sana. Bwana, muda umenitupa mkono, naomba niishie hapa kwa leo, lakini katika kipindi kijacho nitamalizia camera movement na camera angle katika swala zima la framing. Kwa leo naomba niishie hapa kwa sababu muda kwangu leo umekuwa sio rafiki. Nitamalizia katika kipindi kijacho, ni kuahidi hivyo. Naitwa Director Chuma. Unaweza kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii kwa kuandika Director Chuma kule Instagram na kwingineko andika Director Chuma. Hata YouTube pia ukiandika Director Chuma utanipata. Kuna mambo kemkem pia nitakuletea huko. Basi nikutakie siku njema. Bye bye.